Hujambo na karibu kwenye Tatu Kavu, tuangalie habari ambazo zimepewa uzito katika magazeti ya siku hii ya leo, na nakukaribisha kwenye magazeti ya Mwana Habari, Habari Leo pamoja na Nipashe. Jina langu ni Yohana Mashauri na moja kwa moja tukaangazie magazeti hayo, na tukianza na gazeti la Habari Leo linaandika kwamba Samia aipa maagizo mahakama dira 2050, ataka uhuru wa mhimili huo usitumike vibaya. Habari hii unaipata ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine inasema kwamba kaya 276,000 tasafu zaingizwa bima ya afya. Habari hii unaipata ukurasa wa nne. Lakini serikali yapendekeza bajeti ya trilioni 62. Habari hii unaipata ukurasa wa nne. Lakini jaji mkuu atoa maelekezo dhamana kesi za jinai. Kivipi? Basi jipatie nakala ya gazeti la Habari Leo uweze kupata habari hizi kwa undani zaidi. Lakini tukihamia upande wa gazeti la Mwanahabari linaandika kwamba Nchimbi, serikali inaimarisha uhuru wa mahakama. Habari unaipata katika gazeti hili. Kwa hiyo jipatie gazeti ya Mwanahabari, gazeti bora, uweze kusoma kwa undani zaidi. Lakini mapokezi ya Makonda Arusha yatia fora. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa tatu. Lakini habari nyingine inasema kwamba taasisi za serikali Lindi zadaiwa milioni 500 ankara za maji. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Lakini ICU ya kisasa Karagwe, mapinduzi ya huduma za afya ya watumaini jipya kwa maisha ya wananchi. Habari hii pia unaipata katika gazeti la Mwanahabari. Na tukihamia upande wa gazeti la Nipashe kwenye kurasa za mwanzo inaandika kwamba serikali ni marufuku kuzungumzia Oktoba 29, lengo kutotonesha vidonda kwa waathirika. Wakili Mwabukusi ataka viongozi kuchunga kauli zao zinazoibua hisia kwa wananchi. Jaji mkuu aahidi utawala wa sheria, ulinzi rasilimali za taifa. Habari hii unaipata katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa pili. Lakini asilimia 60 ya watoto wanaishi katika ndoa zilizovunjika. Basi jipatie nakala ya gazeti la Nipashe ili uweze kuelewa habari hizi kwa undani zaidi. Lakini namna majoho yalivyogeuka mwiba, habari hii unaipata ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Na tuhamie sasa upande wa michezo, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Habari Leo. Kwenye michezo linaandika kwamba GSM kujenga uwanja wa Yanga, lakini Yanga ya paa kuifuata AS FAR Rabat, ukurasa wa 23 unaipata habari hii. Lakini Baka awataja Nangu, Kagoma sare Simba kivipi? Basi jipatie nakala ya gazeti la Habari Leo kwenye michezo ili uweze kuisoma habari hii. Lakini Mtibwa Sugar yakwea nafasi ya tatu bara baada ya kupata ushindi hapo jana dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini habari nyingine kwenye tukihama gazeti kwenye upande wa Mwanahabari, habari ya kwanza kwenye michezo inasema kwamba Simba tusinyosheane vidole tutavurugana. Habari hii inapatikana katika gazeti hili. Lakini Azam tumejipanga kuwafunga Maniema. Habari hii pia inapatikana katika gazeti hili na imepewa nafasi. Lakini Abubakari Ngarema arejea Dodoma Jiji. Habari hii pia unaipata katika gazeti hili. Kwa hiyo jipatie gazeti ya Mwanahabari ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Na tukienda kwenye upande wa gazeti la Nipashe tukihitimisha, inasema kwamba Yanga tunaitaka robo fainali ya Afrika, kikosi kinaondoka leo kwenda Morocco, yatangaza kamati ya ujenzi wa uwanja wa Kaunda. Habari hii unaipata katika gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema kwamba Baka aweka wazi ugonjwa wa Simba ni upi? Basi utausoma katika ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Nipashe. Lakini kiwango cha Sesko cha mkosha Karki. Habari hii pia unaipata katika gazeti hili ukurasa wa 21. Na ndiyo habari inayotufungia magazeti kwa siku hii ya leo. Asante sana kwa kunisikiliza toka mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikuombe uendelee kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, lakini pia sikiliza Open FM Online kupitia tovuti ya openmedia.co.tz. Mimi ni Yohana Mashauri, sina la ziada kwa wakati huu. Hii ni Open Online Media na nikutakie utazamaji na usikilizaji mwema wa vipindi vyetu.